Tutawale tunapoanza ibada hii ya asubuhi. Naomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kulisikiliza neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu.
Warithi pamoja na Mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni zote tupige magoti. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi.
Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kulitia toba wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Get a Biblia song.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika. Oh, nitaingia
Nitaingia lango lake na sifa
moyoni,
nitaingia kwa shangwe kuu,
Psalms 100. Zaburi ya siku ni Zaburi ya 100 na tutaimba pamoja. Zaburi ya siku ni Zaburi ya 100 na tutaimba pamoja. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi, nasi tu watu wake, watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Naomba turudie tuwe pamoja, tuanze. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake, na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Utukufu una Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndivyo.
Somo letu la kwanza twapata kutoka katika kitabu cha Ayubu, mlango wake ni wa 38. Tunaanza kusoma kutoka kwa mstari wa kwanza hadi 21. Ayubu mlango wake ni wa 38, tunaanzia katika mstari wa kwanza hadi 21. Our first reading, which is taken from the Old Testament reading, comes from the book of Job, that is chapter 8, and we read from verse 1 to 21.
Tunasoma. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka msingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikwaza juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeiweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifanya habari kwa milango, hapo ilipofika kama kwamba imetoka tumboni? Nilipolifanya miungu kuwa vazi lake, na giza zito kama nguo, za kuifungia. Nikaiagiza amri yangu, nikaiweka makomeo na milango, nikasema, ukifika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yataziuliwa. Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika mwisho ya nchi maovu wakung'utwe makawe mbali nayo. Hubadilika mfano wa udongo chini ya muhuri. Vitu vyote vinatokea kama mavazi, na maovu nuru ya kuzuiliwa isiwafikie. Na mkono uliinuka kuvunjika. Je, umezingia chemichemi za habari au umetembea mahali pasiri pa vilindi? Je, umefunuliwa milango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Umeyafahamu mapana na dunia ya dunia? Haya, sema ikiwa unayajua hayo yote. Iko wapi njia ya kuyafikia makao ya nuru? Na giza pia mahali pake ni wapi? Upate kuipeleka hata mpaka wake, upate kuelewa na mapito ya kuiendea nyumba yake. Hukosi unajua, maana ulizaliwa wakati huo, na hesabu ya siku zako ni kubwa. Na hili ndilo neno la Bwana.
To God be the glory,
Somo la pili tumepata katika kitabu cha Wakolosai, waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai, sura ni ya kwanza mstari wa 15 hadi 20. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na hili ndilo neno la Bwana.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu, punga Yesu, pungia Yesu mkono juu hivi. Amen. Tusimame juu tunapoenda kumsifu Bwana. Uliza mwenzako, mbona umekasirika? Muulize tu kwa upole, mbona umekasirika? Ama uko na chuki? Hebu msalimie, muulize umeamkaje? Salimia mwenzako, muulize umeamkaje? Haleluya. Nimeamka salama. Amen, amen, amen. Tupige Bwana makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Unaweza piga zaidi ya hapo. Makofi mazuri tena. Ukiona naimba hivi, nimempata Yesu. Makofi mazuri tena. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Na ukiona ninaimba hivi moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninacheza hivi moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninacheza hivi moyoni nimepata Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Kama umepata Yesu moyoni, piga makofi. Makofi, makofi. Nipe kidogo. Ukiona ninaimba hivi moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninachezea nimepata Yesu. Ukiona ninacheza mimi moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninacheza moyoni nimepata Yesu. Unaweza cheza ukiona ninacheza moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaruka mimi moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaruka moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninacheza cheza moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninacheza hivi moyoni nimepata Yesu.
Jehova ambaye unahitaji kunena pamoja nasi, na mbele zako, mbele ya kanisa lako, watu wako watakatifu ambao wamekuja kwako leo, nimesimama kwa sababu ya neno lako. Naomba kwamba Bwana uje unene nasi neno lako, kwa sababu neno lako ni upanga ukatao kuwili. Baba, sema nasi kwa wakati huu, tukuone ukitenda mema ndani ya mioyo yetu, tukijazwa na Roho Mtakatifu, tukiponywa mioyo yetu. Asante Bwana, sema nasi kwa wakati huu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina yangu mimi ni mchungaji Oyeyo James, na kwetu ni sehemu za Mosocho kule Maganga, na nimekuja kuhudumu kama curate katika kanisa hili, na tuko na mama pale. Kwa sababu huu sio wakati wa kuzungumza, ningependa asimame juu na aweze kupunga mkono. Amen, amen. Tupige Yesu makofi. Na bila kupoteza wakati, ningependa nikaweze kuingia katika neno la Bwana. Na neno la Bwana litatoka katika somo la kwanza. Na neno hili ni Mungu anazungumza pamoja na Ayubu akitoa onyo kali, kwa sababu Ayubu alitaka kugeuka na kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama tunavyojua ama kumsoma huyo Ayubu ama kusikia habari zake, neno la Mungu linasema ya kwamba Ayubu ni mtu wa Uzi. Yeye alikuwa ni mtu mwaminifu, kama Biblia inasema ya kwamba Ayubu aliweza kuwa mwaminifu na mtu ambaye aliyekuwa akielekezwa na Mungu. Na huyu Ayubu katika kumtumikia Mungu aliweza kubarikiwa sana. Akabarikiwa na watoto 10, wavulana wakiwa 7 na wasichana 3. Na neno linasema ya kwamba katika mji wa Ayubu hapo ndipo watu wengi ambao walikuwa wakikutana kwa ajili ya kumwomba Mungu. Na Mungu naye alikuwa anafika wakati fulani anashuka ili akaweza kujidhihirisha na kujibu maombi ya watu wake. Katika hali ya kujitolea kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, ilisababisha Mungu kuweza kumbariki sana, akampatia mali nyingi. Na katika baraka ya Ayubu, adui hakuweza kufurahia. Neno linatufunza kwamba Shetani alienda pale mara kwa mara kwa sababu ya baraka za Ayubu. Na alipokuwa akipita pale, kama tunavyojua, ukirudi nyuma na ukisoma hicho kitabu cha Ayubu kutoka mwanzo, neno la Mungu linasema kwamba siku moja wakakutana pamoja na Mungu. Shetani alikuwa akizunguka zunguka na Mungu naye akaja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotembelea watu wake, yeye huja kwa Wakati wake. Basi aliposhuka akakutana na Shetani. Akamuuliza, je, Shetani, wafanya nini katika mji huu? Labda pengine umemtazama mtumishi wangu Ayubu. Akasema, la, mimi niko katika shughuli zangu. Nimekuwa nikitembea tembea hapa na pale nikifanya mambo yangu. Lakini sasa kama ni huyu Ayubu ambaye unaniambia, ninajua kila ambacho kinasababisha akakupenda wewe ni kwa sababu amebarikiwa zaidi. Huenda kama hangebarikiwa angeweza kupenda wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hakika kuna watu wengi ambaye akibarikiwa, mara nyingi watu kama hao wanamsahau Mungu. Bwana asifiwe. Mawazo yao na nia zao, wanatazama mambo yao, mali zao na kila kitu wanachokifanya katika mafanikio yao. Lakini jambo ambalo linanifurahisha kwa huyu Ayubu, yeye neno linasema ya kwamba aliweza kufuata maelekezo ya Mungu. Na katika kufuata maelekezo ya Mungu, Mungu naye akazidi kumbariki. Katika hawa watoto wake 10, neno linasema ya kwamba kila wakati Ayubu alikuwa akitoa dhabihu mbele za Mwenyezi Mungu, dhabihu ya utakaso kwa ajili yake yeye na watoto wake, ya kwamba huenda pengine watoto wanaweza wakafanya dhambi. Kwa hivyo ikabidi Ayubu awe mwaminifu kwa kutoa sadaka za kuteketezwa kwake kwa ajili yake na kwa ajili ya wana wake. Sijui kama sisi Wakristo wakati wa kutoa tuko na sadaka ya familia. Je, tunapotoa sadaka ya familia tunawakumbuka watoto wetu ingali hata kama wamekuwa wakubwa? Pengine wanaweza kufanya jambo fulani, lakini katika hali ya kumtolea Mungu, mara nyingi tumesahau hata watoto wetu ambao wamekaa nje, kuambia ya kwamba Jumapili hii tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya kutoa shukurani kama familia. Kwa hivyo watoto wanaweza kuchanga kidogo ndogo ndogo ili wakaweza kuleta katika madhabahu kama dhabihu kwa ajili ya utakaso. Na mtumishi wa Mungu Ayubu alifanya hayo, lakini ilifika wakati wa kujaribiwa. Na kuna sababu ilimlazimu Mungu aweze kupeana nafasi ya kujaribiwa kwa Ayubu. Ni kwamba jambo likitendeka katika maisha yetu, hapo ndipo mkono wa Bwana ulipo, kwa sababu katika mateso yetu Mungu anataka kujidhihirisha ili aweze kujipa utukufu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba mali zake zote shetani akaguza. Neno linaendelea kusema kwamba watoto wake wote wakakufa, wakabaki watu wangapi? Nataka nikwambie ya kwamba ni uchungu ulio wa namna gani kubarikiwa na watoto 10 na mali yote, vyote vikaweza kuangamia, na mpaki wewe na mke wako unatembea hata bila soksi na bado unabaki kuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Likawa jambo nzito. Mama anapoangalia Ayubu anakumbuka wale watoto. Mama anapoondoka nje kutazama mali yao hayaoni tena. Akarudi kwa mwanaume huyu akamtazama, ni nini ambacho hiki ameshikilia na hata haoni kwamba tumeangamia? Ayubu akiwa pale ni mtu wa kutolewa nje na kurudishwa kwa nyumba.
Tena ikageuka ikawa mzigo kwa mke wake. Ingawa ni wawili wanasaidiana hata kuongea katika nyumba, lakini tena imegeuka imekuwa mzigo mpaka mama ameona ya kwamba ni heri uondoke hata nibaki mimi peke yangu kuliko kukuondoa nje na kukuleta ndani ya nyumba. Maana katika hali ya Ayubu ninapoitazama, huenda ikawa hata haja alikuwa anajiendea pale. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba Ayubu, watu wengi walikusanyika katika nyumba yake, na katika hali ya kusali na kumwomba Mungu watu waliweza kubarikiwa wengi. Lakini wakati wa mateso ya Ayubu hakuweza kuwaona tena. Lakini kulikuwa na wazee watatu na kijana mmoja ambaye jina lake ni Elihu, na hawa wazee ni Elifazi na Bildadi na Sofari. Neno linasema ya kwamba siku moja waliposikia habari, marafiki wa mbali, Bwana Yesu asifiwe, sio watu wa kwenu, sio hata marafiki zako, sio hata mandugu zako, lakini marafiki wa wapi? Wa mbali. Wakapata habari ya kwamba Ayubu anapitia changamoto mingi. Wakaambiana kila mmoja, wakatoka makwao ili waende kuomba pamoja na yeye. Na neno linasema ya kwamba walipokaribia katika lango, wakamuona akiwa pale. Walipofungua macho yao vizuri, hata hawangeweza kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Nyama zilikuwa zimeisha, mifupa ilikuwa imetoka nje. Yeye kazi yake ni kulia usiku na mchana, akiwa pale katika mji wake. Neno linasema ya kwamba walianza kupiga mayowe wakiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa madaktari, hata kama mtu haongei, lakini bora anapumua, wao tayari wana matumaini ya kwamba atafanya nini. Lakini tazama sasa Ayubu, mpaka watu wanatoa sauti, wanapiga nduru, utazame maisha yake. Kumbuka kwamba yeye alikuwa mwaminifu, kumbuka kwamba alikuwa mtiifu, lakini sasa ni wakati wa majaribu. Haleluya! Neno linasema ya kwamba walipofika pale, wakalia wakiyararua mavazi na kurusha vumbi kwenda juu katika vichwa vyao. Kufika kwa Ayubu na kutazama yale ambayo alikuwa anapitia, neno linasema ya kwamba walitulia kwa muda wa siku 7 bila kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya 7 Ayubu akafungua kinywa chake akaanza kurahani juu ya kuzaliwa kwake. Alipotazama machungu yake, akawa na kiu, akatamani kufa, mpaka akasema ya kwamba siku yangu ya kuzaliwa ni heri iwe giza. Hata katika usiku ule ambaye ilisemekana ya kwamba mtoto mwanaume atatungishwa katika mimba isiweze isaulike kabisa machoni pa Bwana. Akalia akasema ya kwamba kwa nini wenye dhambi wako vizuri? Kwa nini mimi mwenye haki niwe hivi? Ni heri nikaweze kuondoka sasa. Neno linasema ya kwamba marafiki wakajaribu kumpatia mawaidha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujiulize mimi na wewe, majaribu ya Ayubu hayataweza kulingana na majaribu yangu. Majaribu yangu hayataweza kulingana na yako, lakini yote ni majaribu, yakiwa makali yanatupitisha katika maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika hali hiyo, je, una mawaidha gani kutoka kwa marafiki zako?
Wale ambao mnaoomba na wao wanakushauri nini? Bwana Yesu asifiwe. Wamekutembelea mara ngapi? Mara nyingi wengine kazi yao wanakusema pale kazini, wanakuongea pale kwa mashamba, wanasema mambo mengi kukuhusu, kwa sababu wakati wa baraka ya Ayubu, huenda wengine walipokuwa wakienda kumwabudu Mungu, wengine walikuwa wamechukizwa kwa sababu Ayubu aliinuliwa zaidi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Adui hawezi kufurahia na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui yupo ili utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wimbo mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba ombea adui zako ili unapobarikiwa. Imba.
Afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikwambie kuna watu wengi wametamani kutembea ikiwa wameketi, lakini imeshindikana. Lakini wewe Mungu amekufunulia neema. Haleluya. Kuna watu wengi wanatafuta riziki. Kuna watu wengi wanatamani kusomesha watoto, lakini wewe umepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho unafaa kukumbuka zaidi, usifikirie adui atafurahia. Hata kama wanacheka, ni kwa sababu ya kile ambacho unawasaidia. Wanacheka wakati umewawekea chakula katika meza, umewaandalia vizuri, lakini kisha ukitoka na kuambia. Ndio maana mwimbaji akasema tuwaombee hao kabisa mpaka watasome ule wakati baraka ya Mungu itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Marafiki za Ayubu wakajaribu hapa na pale, lakini Ayubu akakataa, akasema kwamba nimetamani hata kifo. Kwa sababu Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, hawa wazee walimuogopa kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Mara nyingi watumishi wa Mungu huwa wanaogopa wakati mwingine kuambiwa, wakanyamaza. Lakini nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kijana mmoja ambaye anayeitwa Elihu. Alisimama na ni kijana ambaye alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Akauliza wazee, nimekimya tangu muingie hapa kwa muda wa siku 7 mkiomba usiku na mchana na kushauri, tukitarajia kuona mafanikio katika mtumishi wa Mungu, na hakika sijaona lolote. Na imefika mahali sasa mmetulia na kumtazama. Kumbe nilikuwa ninafikiria wazee wakubwa wa miaka mingi wenda wanaweza kuwa na roho wa Mungu wa kuweza kutatua kesi kama hii. Sijasema vibaya kwa wale wa miaka mingi, mnisamehe. Neno linasema hivyo, alisema kwamba mimi nilitulia kwa sababu miaka yangu ni midogo. Niweze kunyamaza kwa sababu umri wangu ni mdogo. Niliweza kutulia nikiheshimu wazee, nikajua ya kwamba sasa maneno imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mizee niseme kama kwenda huko kwetu kazi yao sio kutatua shida za vijana, bali ni kusema ya kwamba hey, amepita kwenda university, huyu hatasoma. Bwana Yesu asifiwe. Ameoa, huyu hataishi. Kuna wamama pale wanasema ya kwamba umeoleka hapa hapa hutaishi. Ameleta wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu kijana Elihu akasimama katika roho wa Bwana akasema ya kwamba yuko roho wa Mungu ambaye akishuka, hata uwe katika umri wa namna gani, unaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Aliposimama kwa shida ya kiroho ilisababisha Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tukiomba inasababisha Mungu afanye nini?
Ashuke. Wakati Mungu alishuka, ndipo sasa akaanza kuzungumza na Ayubu, mlango wa 38 kuanzia aya ya kwanza kuendelea, ya kwamba ndipo Bwana akamjibu Ayubu akamjia Ayubu katika upepo wa kisulisuli kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwa sababu Ayubu alikataa maarifa yote, akakataa mashauri ya kiroho, akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaanza kumuuliza, mimi ndiye niliyeiumba hii nchi, hata nikaimeza, nikaipima kwa kamba yangu mimi mwenyewe, nikasema kwamba hapa ndipo mwisho wa nchi. Akauliza Ayubu akamwambia, mwanaume, nataka ujifunge kiuno na usimame kidete nikuulize maswali. Ni nani aliyeiumba bahari? Nani aliweka mipaka yake? Ni nani aliyeweka wingu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yeye ndiye aliyeamuru ya kwamba iwe hivyo, ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo litaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba Ayubu badala ya kutazama mali zake angetazama mbinguni. Ayubu badala ya kutazama mambo mengi kutoka kwa marafiki zake angetazama wapi? Kwa sababu Mungu wetu yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyefanya vyote, na tena tukimrudia Mungu, Mungu naye ataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa furaha kwa sababu ya huyu kijana Elihu, ya kwamba aliwaambia wazee, hamuna jawabu lolote. Kitu ambacho kitaweza kumsaidia huyu Ayubu ni kumwelekeza na kumpeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atakapomshukia Ayubu atatubu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Imba tuna furaha. Jameni, nimefurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Oh, twende kabisa, twende
Nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba.
vijana, twende
Nyumbani mwa Baba.
twende,
Nyumbani mwa Baba.
wamama twende,
Nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba.
twende.
Nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba.
Mungu alipozungumza na Ayubu, Ayubu akatubu makosa yake. Utakaposikiza sauti ya Mungu na kugaili kwa yale ambayo umetenda, basi Mungu atarejesha msamaha kwako. Neno linasema ya kwamba akaambia wazee watatu, nataka mlete ng'ombe ndume 7 pamoja na kondoo 7 kwa ajili ya dhabihu ya utakaso katika maisha ya Ayubu. Biblia inasema ya kwamba wakatoa, na walipoteketeza hiyo sadaka, basi Mungu akamsamehe na mambo ikarudi kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini juu ya somo hili katika siku ya leo? Huenda kuna wakati ambao mambo itabadilika katika maisha yako, kwa sababu hata Ayubu huyu naye alikuwa mwanadamu wa kawaida ambaye aliyetoka mbali katika baraka zake.
Lakini kujikuta katika hali ya ukiwa ilikuwa uchungu mkali sana. Lakini neno linasema ya kwamba wakati alisikia sauti ya Mungu na akatambua ya kwamba Mungu ndiye aliyemuumba, Mungu ndiye aliyeumba bahari, yeye ndiye aliyeumba nchi, akasema ya kwamba Mungu, nimefunika uso wangu, naomba kwamba nilikuwa nikiongea, mimi ni mtu ambaye sijui mwelekeo, naomba kwamba Mungu unisamehe. Na neno linasema ya kwamba Mungu akamsamehe. Kwa wakati huu Mungu anahitaji maisha yetu. Huenda ikawa majaribu yako sio kama ya Ayubu, huenda ikawa yangu sio kama yako. Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Sababu upanga huu ukate kuwili, linakata mbele na linakata nyuma, linakata kwa washirika na linakata kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote kama wanadamu, neno linatufunza kuvumilia, neno linatufunza kutii, neno linatufunza kuitikia na kunyenyekea kwa njia ya kuomba msamaha. Na tusimame juu. Nataka niimbe wimbo wa kuabudu. Naomba kwamba unipatie kii. Nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe nitashinda.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitatetereka.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda.
Nikiwa nawe Rehema. Na huyu Mungu wetu atakaposhuka kwetu, wimbo wa mateso utafika mwisho. Wimbo umeimbwa na maadui utafika mwisho. Wimbo unaimbwa na wanaokaa kinyume na maisha yako utafika mwisho. Utabadilika kuwa wimbo mpya wa baraka katika maisha yako. Nataka nimshukuru Bwana kwa nafasi hii ya kunipa ambaye niweze kunena neno lake. Baba, ninakuinua mbele ya watu wako, kwa sababu kwa wakati wako Jehova unarejeza, kwa wakati wako Jehova unasamehe. Mbele zako Jehova, naomba kwamba ubariki watu wako, naomba kwamba uonekanie watu wako Jehova Jire, wanaopitia shida mbalimbali, walio na ukiwa, walio wagonjwa, wanaotafuta kazi, wanaohangaika hapa na pale. Yesu mwana wa Mungu, tamalaki maisha yao mchana wa leo, tamalaki kila maisha ya kila mmoja mchana wa leo. Asante Bwana, nasi kama wachungaji Baba, mbele zako kama mtumishi wako Ayubu, pengine tumepitia majanga mingi, lakini Mungu wa rehema nyingi, ili nasi tuone ufalme wako. Naomba msamaha Jehova. Asante kanisa, asante Bwana. Tutakase wachungaji, napotakasa watu wako Jehova, anza nami Bwana na watu wako watakaze, wasamehe Jehova Jire. Ni nani kama wewe Yesu? Wewe Mungu uliyeumba nchi, hakuna litakaloshindikana mbele zako, na mambo yote yanawezekana, yanayotusumbua usiku na mchana, yanayotufanya kuchekwa kila wakati, yanayowafanya historia zetu zimeimbwa vibaya. Mungu, ninaomba kwamba wimbo mpya ukabadilike juu ya maisha ya watu wako ambao wamesikiza neno lako mchana wa leo. Wabariki, waponye, waonekanie kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana. Haleluya, haleluya. Baba, pokea sifa, pokea sifa katika jina safi la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini. Pigie Yesu makofi matatu. Kweli ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, kweli ni wewe, Mungu wa mbinguni, ni wewe,
Ni wewe Bwana, sema yo Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Tuseme sote:
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa.
Litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, umuongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando kando ya maji,
Tupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
tujalie tuwe chumvi ya dunia,
kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako ujaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku katika vijikaratasi vyetu, na tuseme pamoja.
Mwenyezi Mungu, mara nyingi tunashangishwa na majaribu ya maisha haya, nasi huwa tunashikwa na uoga na taharuki. Utuinue ili tuweze kufahamu kwamba mkono wako na uwezo wako uko juu yetu. Basi tukiamini katika nguvu zako kazi ndani yetu, tunakuomba tujalie amani ipitayo fahamu zote, utawale mioyoni mwetu milele. Amen.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri na amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaangusha kama utakavyo, twakuomba kwamba umuongoze rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili watuongoze, ili kwamba siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida na heshima na ustawi wa taifa letu, kwa kuwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Kanisani mwetu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, Wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa ukweli. Tujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi wetu na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen.
Kimya chako hakisuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo na kifani. Watu wako wanapotafakari, tuwainua mbele zako na kuwaombea, wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako twajitwika upungufu wao na twawashirikisha amani yako milele. Tusikiliane kwa sala ya Kristo Mtakatifu aya ya 29.
Mungu mwenye enzi,
Uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Praise team, as we give our tithes and offerings.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tusimame basi tukitoa matoleo yetu ya leo. Yawe usifiwe Yawe. Tupigeni Bwana Yesu makofi tunapojiandaa kutoa matoleo yetu ya leo. Tukisema ee Yawe usifiwe, kwa maana hakuna kama wewe. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe Yahweh. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe. Ee Yahweh, Yahweh usifiwe Yahweh. Oh, usifiwe Yahweh. Ee Yahweh, Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh, usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Ee Yahweh, wewe ni mwema usifiwe. Ee Baba wangu, wewe usifiwe Yahweh. Ee Baba, usifiwe Yahweh. Ee Baba, wewe ni mwema, Mfalme wetu usifiwe. Hakuna kama wewe, nawe usifiwe Baba. Nakupenda na moyo wangu wote Baba. Ee Yahweh, Ee Yahweh, usifiwe Yahweh. Ee Yahweh, usifiwe Yahweh. Nasema Baba, umetupenda na moyo wetu yote Baba, hakuna kama wewe, wewe na usifiwe Baba.
Sifu na tunasema ni asante. Asante kwa uwezo wako na asante kwa uwepo wako. Asante kwa wale waliotoa, uwabariki, na wale ambao hawakuwa nayo siku ya leo, Baba wakumbuke. Asante kwa wema na fadhili zako. Tunaomba haya katika jina la Yesu tunaamini. Sit for our notices.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Greet somebody next to you. Mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. You look good in your smile. If that person is not smiling, on behalf of the leadership of the church, our clergy, our lay readers, and the standing committee of the cathedral, we welcome you to this service and to our church, especially if you are visiting for the first time. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye anayetutembelea kwa mara ya kwanza, tungependa kumpa fursa hii. Bwana Yesu asifiwe. It's like we don't have any visitor. So we proceed to our notices. We are going on with the cathedral expansion, our online contribution, and we've been having our chief guest, our brother Emmanuel Adieri. I don't know if he's around. Yes, that is our brother. Kindly wave to him. He's been our chief guest, and we are still going on with developing our cathedral, na tunataka kufanya ile maneno yenye huwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, boom Sunday. Boom Sunday. Aya, go to your phone. I have not said touch your Bible. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunajenga cathedral kwa imani and with what the Lord has given unto us. Yeah, let us go to our phones, go to our M-Pesa. Are we there? If you're there, say amen. Mtu anasema amen na bado hajafika hapo. Yes, Go to till, buy goods and services. After that, naangalia hapa mbele pia kama tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. We are leading by example. God bless you. I see mom is dialing something. Now, hapo kwa till, weka 4326856. 4326856. After that, put any amount the Lord has given you or is talking to you to give, and then put your pin and you clap for yourself. We don't clap ourselves, clap for yourself. Bwana Yesu asifiwe. We are still going on with that, and therefore our chief guest this coming week will be the Reverend Edwin. The Reverend Edwin will start from tomorrow. I know he's not with us, but kindly support him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There shall be free eye screening by Baus Optical on Sunday, 22nd February 2026. Kindly take note of that. After the first and the second service, you are all welcome. There is renewal of membership. There is renewal of membership. Every year we renew our membership at 100 shillings, so there is renewal going on. Kindly take note of this. The forms are with the ushers at the information desk. Please, as you leave, pick one so that we register and know the exact number that we have for planning purposes. Kindly take note of that. Renewal of membership is going on, and we would like each and every one of us to renew their membership so that we know the number that we have and therefore to ease our planning. Equally, stickers are available. Remember, our theme is raising standard. Last year we had some stickers that you can put in your car or on your book. They are available at the information desk. Kindly visit they are available at affordable prices. All members of the Standing Committee of the Cathedral, all members of the Standing Committee of the Cathedral will be inducted by the Bishop on the 21st February 2026. All members of the Standing Committee of the Cathedral, some of us might know it as the PCC, you are informed that the cathedral has a standing committee. Therefore, if you are a member of the standing committee, kindly take note of that, that on 21st February 2026, we will be inducted here at the cathedral by our Lord Bishop. Take note of that. Additionally, departments and ministries are urged to forward names of their elected officials to the secretary. Kindly forward the names of the elected officials, if you have not done so, to the secretary so that we include you in some of our platforms so that you're aware of how the church is running. Additionally, all departments and ministries are urged to add the dean. Take note of this if you're a leader in any department or ministry. Kindly add the dean to your WhatsApp platforms. As a church, we would like to know what happens and also to do pastoral in those WhatsApp groups. Kindly take note of that. All departments and ministries, you are urged to add the dean to your WhatsApp platform for proper management. To our estates, kindly take note. All campus estate members, you will be meeting immediately after this service. Campus estate members, kindly take note. You will be meeting after this service, so remain behind. You will be meeting here at the church. Lastly, our collection for last Sunday is in the bulletin. Kindly go through it. For those who are able to, kindly visit our platform so that you can get the online version of the bulletin, so that you are able to be informed with our programs. Otherwise, thank you so much and have a blessed week ahead. God bless you.
Praise God, Church.
I'm being reminded, sorry for that, that the Mothers Union, huh? Bwana Yesu asifiwe. The Mothers Union have their monthly fellowship every last Saturday of the month, and equally the mothers have Bible study every Wednesday at 5 p.m. All mothers kindly take note of that. Amen.
Thank you very much. Let us clap for our secretary. Before I bring these bands of marriage, Kayo is also registering their members, and it is online. So check on the portal and ensure your children are registered. Ama wewe mwenyewe kama mwanakayo register na 50 shillings. Even the church is also registering its members. I want to call upon this family, Stanley Juma Wanyama of Samia, Bahinji Busia, and Pauline Okumu Oyo of Uriri, Migori, who worships here in this cathedral. I want to call them in front here so that you see them. Last time I gave the notice and maybe you didn't know if they are around. I hope you are present. Naomba mkuje. And they are the one who had a sick daughter in the ICU, and we must clap for the Lord because the child is now walking. So before you speak anything, we want to pray for Tamia. Wote tutasimama kisha tuombe kwa huyu mtoto. Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima.
Baba, umetenda yaliyo makuu mbele zetu tukiona kama binadamu. Ni asante kwa wote waliomwombea mwana wako Tamia akiwa kule hospitalini Oasis, akiwa katika ICU, na umemtoa baada ya siku chache sana. Mwenyezi Mungu, ni asante kwa kuwa wewe ndiye unataka aendelee kuishi. Na Baba, tunaomba kwa wale ambao pia wako wagonjwa kule hospitalini, uendelee kuwaponya Mwenyezi Mungu, ulivyoponya mtoto wako ambaye sasa hivi ametembea na kuja kukuambia shukrani. Ni asante kwa wazazi wao, asante kwa washirika wote waliowatembelea na kuwapea moyo, ili wanapopitia changamoto la ugonjwa wajue ya kwamba wewe ndiye upo. Ni asante Mwenyezi Mungu, tena ni asante, tena ni asante. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutasimama, tutawapa